Mpendwa, nina mtu nataka kukupa habari zake. Mtu huyo chanzo chake ni huko huko mbinguni, na mtu huyo akikutembelea maisha yako yatabadilika kabisa. Amewatembelea watu wengi na kubadilisha maisha yao. Jina la mtu huyo ni favor au kibali. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, utaona baraka za Mungu rafiki. Kibali akikutembelea haombi ruhusa ya wananchi. Akiamua leo hii ubarikiwe, haombi wajomba wako ruhusa. Atabisha mlangoni kwako na kusema amefika, kwa sababu favor anapokuja huja bila kuzuiliwa. Kibali anapokutembelea haulizi umri wako, uwe mzee au kijana, yeye hana ubaguzi. Haulizi ulikozaliwa wala ulikosomea, yeye atakubariki kwa jinsi Mungu ameamua. Kibali kikiwa juu yako, utaona baraka za Bwana. Kibali anapokutembelea haulizi umri wako, uwe mzee au kijana, yeye hana ubaguzi. Haulizi ulikozaliwa au kisomo ulicho nacho, yeye atakubariki kulingana na amri ya mbinguni. Kibali kikiwa juu yako mpendwa, utaona baraka za Bwana. Tunaposoma kwenye neno, tunaona watu wengi ambao walishuhudia kibali kile cha Bwana. Mmoja wao ni Maria, binti wa umri mdogo, akatembelewa na Bwana, akabarikiwa vya ajabu, akashangaa mno mno jinsi alivyobarikiwa, kwa sababu mpendwa, kibali kilikuwa juu yake. Leo hii nakutangazia kibali kiko juu yako. Bwana ameamua kwamba atakuinua, nawe usitie wasiwasi. Inuka katika imani, pokea kibali chako katika jina la Bwana. Bwana ameamua kukupa kibali chake.